Alqiyama wala uqsimu bin nafsi lawama, nafsi itakuja kulaumu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itaweka kidole nafsi ambapo itaona imetupa fursa duniani ya kutekeleza yale ambayo Mungu anayataka. Nafsu allawama, nafsu allawama, la uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu bin nafsi lawama. Ukizungumziwa hii nafsi lawama na hii nafsu almutmainna na nyingine hizi, wewe utajipima, mimi hasa katika hizi nafsi zilizokuwa zimezungumzwa nipo wapi? Halafu kuna nafsu la ammaratun bisui. Mwenyezi Mungu anasema inna nafsa la ammaratun bisui, moja katika nafsi khabithi, moja katika nafsi mbaya. Yani hii umo ndani ya Ramadhani, ishakutoa ndani ya Ramadhani nafsi hii, kwa sababu tayari hapo ushapanga siku ya kwanza baa gani utakwenda kulewa. Hapo umo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ushapanga mwanamke gani utazini naye siku ya kwanza. Hapo umo ndani ya mwezi wa Ramadhani ushapanga mpaka dhulma za vyakula, wapi utaiba, wapi utanyang'anya, ili mradi siku ya kwanza ule. Hii nafsi mbaya sana, nafsu la ammaratun bisui, nafsi ambayo inaamrisha uovu tu, na kwa sababu kile kikuamrisha wewe unashindwa kuizuia. Msikize Mwenyezi Mungu anavyosema. Ukitaka kujua, msikize Mwenyezi Mungu anavyosema. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa, ama wale wenye kuhofu, mwenye kuhofu kisimamo cha Mola wake, kusimamishwa mbele ya Mola wake, maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa na akaikataza nafsi yake kuepukana na matamanio. Nafsi kimwambia twende bwana, namwambia nafsi shika adabu yako, nimefunga siku 30, huwezi ukanipatia ukaziharibu funga zangu kama hivyo. Nafsi kimwambia twende pale fulani, anamwambia shika, anaisemeza nafsi, anapambana na nafsi, ikimwamrisha uovu nafsi hii. Sikiza Mungu anavyozungumza, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa, Mwenyezi Mungu anasema fa innal jannata hiya al-ma'wa, Allahumma ij'alna minhum ya Rabbi. Pepo ndiyo makazi yake nafsi hii. Wewe inakuelekeza kubaya, unaambia nafsi bwana, hebu tulia nafsi, haya hayataki Mungu, ni mdhulumu yule. Nafsi, hebu tulia nafsi yangu. Ikikwambia twenzetu leo si sikukuu ya kwanza, leo acha tutoke na sie twenzetu fumba kule, kuna watoto, kuna hivi na hivi. Nafsi tulia nafsi yangu. Wanahan nafsa anil hawa, akaikataza mtu ile nafsi yake kuepukana na matamanio. Allah anasema huyu si mpi kitu chochote, fa innal jannata hiya almawa alqiyama wala uqsimu bin nafsi lawama, nafsi itakuja kulaumu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itaweka kidole nafsi ambapo itaona imetupa fursa duniani ya kutekeleza yale ambayo Mungu anayataka. Nafsu allawama, nafsu allawama, la uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu bin nafsi lawama. Ukizungumziwa hii nafsi lawama na hii nafsu almutmainna na nyingine hizi, wewe utajipima, mimi hasa katika hizi nafsi zilizokuwa zimezungumzwa nipo wapi? Halafu kuna nafsu la ammaratun bisui. Mwenyezi Mungu anasema inna nafsa la ammaratun bisui, moja katika nafsi khabithi, moja katika nafsi mbaya. Yani hii umo ndani ya Ramadhani, ishakutoa ndani ya Ramadhani nafsi hii, kwa sababu tayari hapo ushapanga siku ya kwanza baa gani utakwenda kulewa. Hapo umo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ushapanga mwanamke gani utazini naye siku ya kwanza. Hapo umo ndani ya mwezi wa Ramadhani ushapanga mpaka dhulma za vyakula, wapi utaiba, wapi utanyang'anya, ili mradi siku ya kwanza ule. Hii nafsi mbaya sana, nafsu la ammaratun bisui, nafsi ambayo inaamrisha uovu tu, na kwa sababu kile kikuamrisha wewe unashindwa kuizuia. Msikize Mwenyezi Mungu anavyosema. Ukitaka kujua, msikize Mwenyezi Mungu anavyosema. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa, ama wale wenye kuhofu, mwenye kuhofu kisimamo cha Mola wake, kusimamishwa mbele ya Mola wake, maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa, na akaikataza nafsi yake kuepukana na matamanio. Nafsi kimwambia twende bwana, namwambia nafsi shika adabu yako, nimefunga siku 30, huwezi ukanipatia ukaziharibu funga zangu kama hivyo. Nafsi kimwambia twende pale fulani, anamwambia shika, anaisemeza nafsi, anapambana na nafsi, ikimwamrisha uovu nafsi hii.
Sikiza Mungu anavyozungumza, wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa, Mwenyezi Mungu asema fa innal jannata hiya almawa. Allahumma ij'alna minhum ya Rabbi. Pepo ndiyo makazi yake nafsi hii. Wewe inakuelekeza kubaya, unaambia nafsi, bwana, hebu tulia nafsi, haya hayataki Mungu, ni mdhulumu yule. Nafsi, hebu tulia nafsi yangu. Ikikwambia twenzetu leo si sikukuu ya kwanza, leo acha tutoke na sie twenzetu Fumba kule, kuna watoto, kuna hivi na hivi. Nafsi tulia, nafsi yangu. Wanahan nafsa anil hawa, akaikataza mtu ile nafsi yake kuepukana na matamanio. Allah anasema huyu si mpi kitu chochote, fa innal jannata hiya almawa.